Ataripotiwa.
Ni kisa kilichowavutia majirani katika mtaa huu wa Jericho katika eneo la Madaraka hapa Nairobi mapema leo.
Toka. Kwanza hapa.
Wote wakistaajabia yaliyokuwa yametendeka ndani ya nyumba hii. Wahusika, mwenda zake na mshukiwa, japo wanaishi katika nyumba moja, kila mmoja huwa na chumba chake nyumbani humu. Ikisemekana kwamba mshukiwa na mwenda zake huwa na vyumba tofauti vya kulala, hali ambayo ni ya kawaida hapa.
Ataripotiwa.
Lakini majirani wanahoji hicho ndicho chanzo cha mzozo wao wa takriban kila siku, mmoja akitaka mwenziwe kuhama kwa sababu nyumba hiyo inamilikiwa na mamake, jambo lililoishia mauti usiku wa kuamkia leo.
Lakini nilisikia walianzana saa sijui saa 10 ya usiku, sijui saa 11, na tena jioni wakarudia the same. Na kwa vile tumezoea hapa kusikianga hiyo, hakuna mtu hata angeshughulika ajue kuna mambo itatendeka.
Hiyo ikiwa hatma ya mzozo wa zaidi ya miezi 8.
Venye saa alikuwa anamwambia leo ndakuua, huyu madha akamwambia mi leo sitaki makelele yako. So venye Rogers alitulia, huyu madha akajifungia kwa nyumba. Baadaye ndiye alitoka akaendea askari awambie Rogers amemwambia leo atamuua.
Kulingana na polisi, wawili hao walikuwa na kesi mahakamani kuhusu nyumba hiyo.
Kwa wakati huu tuko na some habari ambayo inaweza tusaidia tupate yule aliyehusika.
Philip Murutu, Citizen Nipashe.